Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika jimbo la California nchini Marekani wiki hii. Mtazamaji, ungana nami katika Washington Bureau kwa taarifa zaidi. Hii ni Washington Bureau, jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii jimbo la California limekuwa likipambana na mioto kadhaa katika eneo hilo, ambapo mpaka hivi sasa zaidi ya watu 40 wamekwishapoteza maisha na wengine 200 hawajulikani walipo. Hali hiyo imepelekea hasara kubwa na hasa miji mingine kuteketea kabisa, hali ambayo imepelekea serikali kuu ya Marekani kutangaza janga la kitaifa. Mpaka hivi sasa serikali kuu inapeleka misaada katika eneo hilo. Tuungane na Idi Ligongo kwa taarifa kamili.
Kuelekea mwisho wa wiki, zaidi ya watu 40 wamekufa na mamia wameachwa bila makazi baada ya nyumba zao kuteketea. Wengi wa waliofariki walikutwa katika magari yaliyoteketea kwa moto, ikiwa ni maana kuwa watu hao walikuwa wanatumia magari yao kujaribu kukimbia moto uliokumba makazi yao, na wengine walikutwa katika nyumba ambazo zimeteketezwa na moto. Wazima moto wamepambana na moto huo kwa siku kadhaa, mchana na usiku, huku ukienea zaidi kwa eneo la zaidi ya hekari 50,000. Wengi wa wazimamoto hao wanaishi katika eneo ambalo nyumba zipo 7,600 na majengo mengine yaliteketezwa.
It's tough being in a small neighborhood like I live in and
Ni vigumu mno kuwa katika eneo dogo kama hili ambapo wenye nyumba wengi, karibu nusu nzima, wamepoteza nyumba zao. Tumepata hasara kubwa ya uharibifu wa mali.
Kusini mwa California, moto ulipewa jina la Woolsey ulichoma eneo kubwa karibu na jiji la Los Angeles. Wazimamoto walihesabu majengo karibu 435 yaliyoteketezwa, ikiwa ni pamoja na nyumba za kifahari nyingi za wacheza sinema katika eneo la Malibu. Kote katika jimbo la California, zaidi wazima moto 8,000 walipambana na moto kadhaa kwa kumwagia dawa kutoka angani. Katika wiki hii, moto mwingine uliopewa jina la Sierra ulianza kuteketeza sehemu kadhaa kusini mwa California, ukisambaa kwa kasi na kutishia wakazi katika eneo linaloitwa Fontana. Moto una kawaida ya kutokea California kila mwaka kutokana na jimbo hilo kuwa na hali ya jangwa na miti ya vichaka hukauka sana ifikapo kipindi hiki. California ni jimbo la tatu kwa ukubwa nchini Marekani. Kama lingekuwa Afrika, ingekuwa nchi ya 26 kwa ukubwa. Kutokana na hali yake ya ukavu, kunakuwa na upepo mkali katika jimbo hilo majira kama haya, na moto unaposhika inakuwa haraka sana kushika kasi kutokana na ukavu wa miti na vichaka. Katika White House mjini Washington, Rais Donald Trump ambaye amelaumiwa kwa kuikosoa idara ya misitu ya California katika janga hili, alitoa pole zake kwa watu waliokumbwa na madhara.
We mourn the lives of those lost and we pray for the victims.
Tunaomboleza wale waliopoteza maisha yao na tunawaombea walioathirika, na bila shaka inaonekana kuna watu wengi sana ambao wameathirika.
Katika juhudi kubwa za kusaidia maelfu ya watu walioathirika, watu katika eneo hilo wanaonyesha ushirikiano mkubwa. Makanisa ni moja ya sehemu ambazo zimefunguliwa kutoa hifadhi kwa watu waliopoteza nyumba zao. Patty Saunders mwenye umri wa miaka 90 ni mkazi wa mji wa Paradise. Maafisa wanasema moto umeteketeza nyumba karibu 8,000 pamoja na majengo kadhaa ya biashara. Umechoma eneo lipatalo kilomita za mraba zaidi ya 400. Idadi ya waliokufa mpaka sasa inafikia rekodi iliyowekwa katika moto wa eneo linaloitwa Griffin Park mwaka 1933 ambalo lilikuwa baya kuliko yote katika historia ya jimbo la California.
Naam, na kufikia hapo na kushukuru sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo. Ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, tuonane tena wiki ijayo. Kwa herini.